Taasisi ya Aga Khan kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD wanakuja na mradi mtambuka wa saratani uitwao TCCP unaolenga kuboresha miundombinu ya matibabu ya saratani nchini. Akizungumza katika semina iliyoandaliwa na taasisi ya Aga Khan iliyowakutanisha waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo kuhusu mradi huo. Meneja wa mradi huo ambaye ni Daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya Ocean Road, Harrison Chua, amesema kuwa mradi huo unalenga kuboresha huduma za saratani nchini.
Huu ni mradi ambao nasema ni mmoja ya miradi mibunifu sana hapa nchini na nadhani hata kwa tunaita Sub-Saharan Africa. Ukiangalia kwamba ni mradi ambao unajaribu kuhusisha ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Na hapa nikiongelea wabia wa mradi huu, taasisi ya huduma za afya ya Aga Khan, taasisi ya saratani ya Ocean Road, hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kule Mwanza. Kwa pamoja tumetengeneza mradi huu wenye thamani ya euro milioni 13.3 ambao kwa pesa za Kitanzania ni takribani bilioni 37 mpaka 39 hivi, na mradi ambao utatekelezwa katika mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza, na tunatarajia kwamba katika halmashauri zote za mikoa hii mradi huu utafikia, na mradi huu utakuwa na muda wa miaka 4. Ulianza utekelezaji wake Januari mwaka 2020, na mradi huu unasimamiwa, unaratibiwa hapa nchini kupitia Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mshauri wa mradi huu ni taasisi ya matibabu ya saratani iliyokuwepo Paris kule Ufaransa, inaitwa Institut Curie. Wao ndio washauri wa mradi huu na walikuwa wanafuatilia na kutuelekeza jinsi ya kutekeleza mradi huu.
Na pengine hasa mradi huu umelenga kitu gani hasa?
Yes. Mradi huu una madhumuni manne makuu. Dhumuni la kwanza ni kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma za saratani ambayo ilikuwepo hapa nchini, ambapo hapa kuna hospitali mpya itajengwa ya saratani pale Aga Khan, ambayo itakuwa na mashine mbili za kisasa za matibabu ya mionzi ya nje na mashine moja ya matibabu ya mionzi ya ndani. Kuna vifaa ambavyo vimewekwa pale Ocean Road. Kama kwa mfano mwaka jana tumeweka ultrasound ya kisasa kabisa pale yenye thamani ya zaidi milioni 150. Bugando wiki iliyopita tarehe 11 mwezi huu tulizindua mashine yao ya kisasa kabisa ya uchunguzi wa awali wa saratani yenye thamani ya zaidi ya milioni 800, na mashine hii ni ya pili hapa nchini na ya tatu kwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo tunaona ni vifaa vya kisasa kabisa vinawekwa, na tuna mpango pia wa kuanzisha huduma ya kwanza kabisa kwa Afrika Mashariki na Kati inaitwa intraluminal brachytherapy pale Ocean Road, na hii ni tiba ya mionzi ya ndani kwa wale wenye ugonjwa wa saratani ya koo la kumezea chakula, esophageal cancer. Thamani ya huduma ya mashine zitazonunuliwa itakuwa zaidi ya milioni 350 kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma hii. Pia kuna gari ambalo litakuwa linatembea sehemu ambazo haziwezi kufikika kirahisi, ambayo itakuwa na mashine ya kisasa ya kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti, mammography machine, ambayo itatembelea mikoa yote ya Dar es Salaam na Mwanza kutoa huduma hii, na magari hili litakuwa na thamani ya zaidi ya milioni 600. Pia kuna hii mashine tunaita kwa ajili ya kutoa tiba gandishi, cryotherapy, ambayo itasambazwa katika vituo vya serikali. Mradi huu una support vituo 100 vya serikali, 50 Dar es Salaam, 50 Dar. Kwa hiyo mashine za tiba hii gandishi zisambazwa katika vituo hivi, pamoja na mashine ya kutolea dawa za chemotherapy, dawa za drip ambazo zitapelekwa katika taasisi ya saratani ya pale Ocean Road. Hiyo ni dhumuni la kwanza. La pili ni kujengea uwezo watumishi wa afya kwa kupitia mafunzo, na mafunzo haya yatafanyika ndani na nje ya nchi. Kwa zaidi ya watumishi 330 watanufaika na mradi huu, na ninavyoongea sasa hivi tumeshapita lengo kwa asilimia 16. Tupo sasa hivi katika asilimia 116, na hii inatokana na kwamba mwitikio umekuwa mkubwa kutoka kwa watumishi wa afya wakitaka kupata mafunzo haya.
Na pia sisi wenyewe kwa wakati tunatekeleza mradi tumeona kwamba kuna mapungufu ambayo tulikuwa hatukuyaona pale mwanzoni, tumeyagundua wakati tunatekeleza mradi, kwa tunajaribu nayo kuwafidia kipindi cha utekelezaji wa mradi.
Naye meneja wa program kutoka taasisi ya Ocean Road, David Siso, anaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mradi huo.
Tumewekeza kabisa katika jamii kwa maana kwamba tumeweza kufundisha wahudumu wa jamii, wahudumu wa afya ngazi ya jamii waja zaidi ya 400, na pia tumewekeza katika IEC materials. Hizi ni peperushi ambazo tunatumia katika kufundisha kuhusu mambo ya saratani, na pia tumewezesha kutumia channels kama radio na TV katika kusambaza mafunzo kuhusu issue za kansa. Na pia tunaonelea kwamba tunavyoendelea mbele tutaweza ku scale up, sorry, mambo ya mass media ili kuweza kufikia umma kwa wingi. Na pia na I think daktari amezungumzia kwamba kutakuwa na gari ambalo inazunguka katika jamii ili tuweze kufanya uchunguzi wa awali ya cancer. Na hii itakuwa game changer kwa sababu itaweza kufika kila sehemu, kila kijiji Mwanza na kila kijiji Dar es Salaam, ili watu wapate nafasi ya kufanya uchunguzi wa awali ya kansa.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika semina hiyo ambaye ni Dr. bingwa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya Ocean Road, Caroline Swai, ameeleza mambo mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa saratani.
Wagonjwa wengi tunaona katika hatua za mbele au za mwisho kwa sababu wengi wanakuwa na imani potofu, nikimaanisha kwamba akishaona dalili za saratani anaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo wengi ni kwa sababu hiyo, kwamba wanakuwa wameshaenda kwenye hatua mbalimbali za matibabu ambayo inakuwa sio hospitalini, sio utaratibu maalum wa kufuata matibabu. Ndio.
Ni saratani gani ambayo unahisi ni changamoto kwetu?
Saratani ambazo zinaongoza kwa sasa kwa Watanzania kutokana na takwimu zetu za hospitali, ya kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi au saratani ya shingo ya kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti. Hizi ni kwa wanawake, na kwa upande wa wanaume ni saratani ya tezi dume pamoja na saratani ya koo au umio au njia ya chakula. Kwenye upande wa dalili, hakuna dalili moja ambayo inaweza kusema kwamba itakuwepo kwa saratani zote hizi ambazo nimezitaja, nikimaanisha kwamba kila saratani ina dalili zake. Kwa hiyo inategemea ni saratani ya kitu gani. Kwa mfano kama saratani ya mlango wa kizazi ni ile damu kwamba inakuwa haieleweki, utaratibu wa hedhi hauko sawa, majimaji yenye harufu. Kama ni saratani ya matiti, means ni uvimbe utaonekana, chuchu kutoa majimaji au damu, mabadiliko kwenye ngozi ya titi, vitu kama hivyo. Kama ni kwa mwanaume tezi dume ni kupata haja ndogo au mkojo mara kwa mara, hasa hasa wakati wa usiku, kukojoa mara kwa mara, mkojo kutokuruka mbali, maumivu wakati wa mkojo. Kwa hiyo inategemea na aina ya saratani ambayo mgonjwa anakuwa anaumwa. Maybe ushauri kwa Watanzania ni kwamba wawe na tabia ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, kujua afya zao, kwamba tusubirie mpaka tunapokuwa wagonjwa. Nikimaanisha kwamba saratani zinatibika ila ikigundulika katika hatua ya awali. Kwa hiyo wito wetu ni kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, tuweze kugundua saratani katika hatua za awali ili uweze kutibika kwa 100%. Matumizi ya dawa za asili, hakuna ushahidi wowote ambao unasema kwamba dawa zile za asili zinatibu saratani. Uzuri wa tiba hizi ambazo tunazitumia kwenye mahospitali ni kwamba zimefanyiwa utafiti wa muda mrefu, kwa tunajua kabisa mtu anapotumia dawa fulani atumie kwa kiwango gani na kila baada ya muda gani kuweza kupata matukio mazuri. Kwa hiyo kama sisi kama wataalamu wa afya hatupendekezi kabisa matumizi ya dawa za asili.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, mradi huo unatekelezwa katika wilaya 13 za mikoa ya Dar es Salaam na Mwanza. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Lakini nikukumbushe, kama unatumia simu ya Android unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Mimi ni Jacqueline Martin, na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.